Hiyo hapo.
Nyumba hii hapa. Huyu ndugu mara mwisho umeiona lini? Familia yake ama yeye ama wale watoto ama mke?
Juzi.
Juzi. Huu ni tumbo moja na wewe. Jana hukuwaona?
Jana sikuwaona kwa sababu alfajiri ile pale nidamka hapa nyumbani saa 11 nikaja kufunga ng'ombe kwa ajili ya kwenda kulima. Nilivyokwenda kule shambani nikapigiwa simu, kuna shamba langu lingine lipo kitongojini hapo Lulunde, inahitajika niende nikalime na trekta. Wenzangu walishakuwepo kule, majirani zangu wa huko shambani. Ikabidi nimwache kijana wangu huyo mkubwa na mama yake shambani. Mimi nikachukua bodaboda mpaka hapo nyumbani kwangu. Nilivyofika nyumbani kwangu nikabeba mbegu nikaenda shambani kwa ajili ya kulima na trekta. Haya, tukalima mpaka kwa jirani yangu huyo mpaka saa 1 usiku. Lile trekta likawa limemaliza mafuta. Yule dereva akasema nifanyi kama mnaweza mkapata mafuta, mafuta yaje ili tuendelee na kazi. Mafuta yakaja, ila muda ukawa umekwisha kwenda. Akasema kwa sababu imeshakuwa usiku, basi tulale, kesho asubuhi tuendelee na kazi yetu. Tukalala nao wote shambani huko kitongojini. Kulivyokucha mida kama ya saa 2 kuelekea saa 3 mvua zikaanza kunyesha. Zilivyoanza kunyesha asubuhi, tukaamka kwa ajili ya kuanza kulima. Kukawa kuna teleza teleza, ikabidi yule dereva aseme sasa kwa sababu kuna teleza tukae mpaka labda baadaye pakauke kauke kidogo ili tuendelee na shughuli yetu. Hapo tajiri yao akawaambiaje, sasa nyinyi mnavyokuwepo mmekaa huko shambani na mnasema hamna kazi, natakiwa mrudi kwanza Veyula ili mje tubadilishe mkate tera, kwa sababu alikuwa na tera. Tera mliache, halafu nyinyi baadaye ndo mrudi. Akasema basi sawa. Tukawa tumeondoka kule shambani, nikaja mida ya saa 4 nikaa nimefika hapa nyumbani, na bahati mbaya au nzuri simu yangu ikaa imezima chaji. Nikaiweka dukani. Badala kwa nimeiweka pale dukani, nikawepo tu hapo kwangu nyumbani kwangu. Nikala chakula cha mchana. Mama choo chake pale kilikuwa na shida kidogo, akaniita nikaenda kumrekebishia. Haya, nikarudi, imeshakuwa karibu saa 9. Nikaoga, nikatoka barabarani kule kwenda kuchukua simu yangu. Nilivyofika pale dukani nikaa nimechukua kweli ile simu ikaa imejaa. Nikaagiza soda nikaa na kunywa. Soda ile imefika katikati, huyu kijana wangu mkubwa akanitumia message, piga. Badala ya kupiga ndo nikakutana na sauti za makelele, nikamuuliza mwanangu uko wapi? Akasema niko huku kwa baba mkubwa, njoo haraka. Ndo nikaja nakimbia nikakuta watu wamejaajaa hapa. Nikawauliza kulikoni, wakasema jamani, huko kuna watu tu wameuawa ndani huko na harufu ndo hizi zinatoka namna hii hapa. Kweli tukafungua kuchungulia, ndo tukakuta haya maasi.
Kwa hiyo huyu ni jirani yako?
Na ni kaka yangu.
Tumbo moja na wewe.
Tumbo moja na mimi.
Waliokufa humu unawafahamu? Amekufa nani?
Hosea.
Ambaye ni nani?
Kaka yangu.
Ambaye ndo baba wa nyumba.
Baba wa nyumba.
Alafu
na mke wake Paulina au Mama One ambaye ni shemeji yangu. Halafu kuna Isaka ni mtoto wake.
Alikuwa darasa la ngapi?
Form 1, alikuwa aanze mwaka huu form 1. Halafu na Agnes ambaye naye ni mtoto wake.
Alikuwa na ngapi?
Ila darasa la 3.
Halafu mwingine?
Elton ambaye ni mjukuu. Mtoto huyu Elton ni mjukuu wa mtoto wake wa kike.
Alikuwa darasa la ngapi?
La 4.
Darasa la 4. Kwa watu watano wamekufa humu ndani.
Sawa kabisa.
Hapa nyumba ya jirani ni ipi? Ukiacha hapa, upande huu jirani yao ni ipi?
Hapa jirani wake labda ni hao hapo ng'ambo ya barabara mbele huko.
Kina mama hapa wa majirani hapa kina mama ni nani?
Twende pale ni la kwao.